Yanga imesafiri ikienda Bukoba kuifuata Kagera Sugar, lakini msafara wake umewaacha nyuma mastaa watatu, huku Khalid Aucho akirejea tena kikosini. Awali Aucho alikumbana na rungu la bodi ya ligi kuu baada ya kubainika kumpiga kiwiko beki mmoja wa Coastal Union wakati timu hizo zilipokutana kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga na Yanga kushinda kwa bao 1-0. Kikosi cha Yanga kiliondoka alfajiri ya leo kupitia Mwanza kabla ya kuunganisha kwenda Bukoba kikiwa kimeondoka na jumla ya wachezaji 20. Katika msafara huo timu hiyo imewaacha mabeki wawili wakati nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Ahmad Bacca. Yanga imelazimika kuwaacha mabeki hao baada ya kupimwa na kugundulika kuwa na majeraha madogo, wakibakizwa da ili waweze kupona vizuri. Kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi amefunguka na kusema kuwa mabeki hao wataendelea na matibabu, akiamini kikosi alichoondoka nacho kitaweza kuzipigania alama tatu muhimu. Mbali na mabeki hao, Young Africans pia imemwacha kiungo mshambuliaji mpya wa kikosi hicho Augustine Okra ambaye hajafanikiwa kuwa sawa baada ya kutoka kwenye majeraha. Nukuu ya kile ambacho aliweza kuzungumza Mwalimu Miguel Gamondi: tungeweza kwenda nao lakini ni vyema wakapona sawa sawa. Wachezaji tunaondoka nao wataweza kupigania ushindi wa timu. Mwisho wa kunukuu. Kumbuka tu kwamba hapo kesho Young Africans itacheza na Kagera Sugar majira ya saa 10 kamili za jioni kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao utapigwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Labda kwa faida yako wewe ambaye haufahamu vizuri, nikwambie tu jumla ya wachezaji 20 ambao wameelekea mkoani Kagera kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Wachezaji hao makipa ni Abutwalibu Msheri pamoja na Metacha Mnata, mabeki ni hao Attohoula Kouassi, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Gift Fred, Nixon Kibabage na Kibwana Shomari. Kwa upande wa viungo kuna Zawadi Mauya, Pacome Zouzoua, Jonas Gerard Mkude, Max Nzengeli Mpia, Faridi Musa, Khalid Aucho, Salumu Abubakari Sure Boy, Maala Seskudu Makudubela, Shehani Hamis, huku washambuliaji wakiwa ni Joseph Guede, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Na pia kumbuka kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa Young Africans inashika nafasi ya pili ikiwa na jumla ya alama 30, huku Kagera Sugar ambao wanaenda kumenyana nao hapo kesho wao wapo nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya alama 13. Ebana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo basi mimi nikuombe usiache kusubscribe.